Ugonjwa wa bipolar mara nyingi husababisha kubadilika kwa hisia, nguvu au hata tabia. Hisia hugeuka kutoka kwa msisimko wa furaha hadi kunyong'onyea na hata kupoteza matumaini na maisha. Hali hii wataalamu wanasema inaweza ikachukua siku kadhaa au hata majuma, huku kukiwa na aina ya kwanza na ya pili ya bipolar.
Kikawaida kila mtu atajipata ako na hisia ambazo za kuwa na unyongovu kidogo tu, ama ana hisia za kuwa na ushupavu ama mawazo ya juu. Lakini kwa watu kama mimi na wewe, huwa hizi hisia hazidumu kwa muda mrefu. Lakini kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa kubadilika badilika kwa mawazo, huwa hizi hisia zinadumu kwa muda mrefu. Utapata unadumu kama miezi 3 kwenda miezi 6. Kwa wale watu ambao wanajipata na type 1, hao ndio huathirika ama huteseka sana zaidi. Kwa sababu unaweza kisia kama unahisi unyongovu kwa muda wa miezi 6. Mtu kama huyo ana mawazo ya chini, anaanza kujihisi ni kama hana hadhi katika jamii, hahisi kwenda kazini, hahisi kujihusisha na watu wengine wa kijamii. Anaanza kupata mawazo hayo ya msongo wa mawazo, anaanza kuhisi ni kama ambaye anaanza kupata hayo mawazo ya kujitoa uhai. Na iwapo hatapata matibabu, huyu mtu ataweza akajitoa uhai. Atajikuta uhusiano wake na kijamii, iwe ni mke ama mume wake, iwe ni mzazi, unazambaratika, anashindwa kusoma, anashindwa kwenda kazini, na mwishowe maisha yake yanaathirika zaidi. Ugonjwa huanza kwa watu ambao wamewadia ama wameanza tu kazi hivi, ama watu ambao ni vijana kati ya miaka 15 hadi miaka 25. Hapo ndipo huwa tunaona ugonjwa ukijitokeza. Ni nadra sana upate mtu ambao ati ugonjwa huu unajitokeza baada ya miaka 50. Na unaweza ukiangalia huo muda, hapo ndipo mtu huwa anajitokeza kufanya kazi ama shule ama kuanza kutengeneza maisha.
Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, asilimia 10 hadi 20 ya Wakenya wanaishi na aina tofauti za magonjwa ya akili kama vile unyongovu yani depression, matumizi mabovu ya dawa za kulevya, bipolar na hata schizophrenia. Unyanyapaa hata hivyo ungali changamoto kuu katika kukabiliana na ugonjwa wa bipolar.
Kumaanisha hawa watu huwa wanaweza enda kwa muda mrefu bila kupata usaidizi ambao wanahitaji. Na uzuri wa ugonjwa, ama tukisema kilicho kizuri na ugonjwa, ni ati wakianza kupata matibabu, huwa mtu anaweza ishi maisha ya kawaida kabisa. Na wengine hata huenda wakapona, ama wanapata what you call kuna kipindi kirefu ambacho hata kuwa na hisia za kubadilika badilika, kumaanisha anaweza anza hata familia na anaweza ishi maisha ya kawaida kama mtu mwingine yote.
Dalili za ugonjwa huu zinajumuisha kubadilika ghafla kwa vipindi vya usingizi, kupata nguvu za kusisimua kupita kiasi au hata tabia za kuhatarisha maisha, kipindi kirefu cha kujitenga na jamii, ugumu wa kuwa na subira ya mambo na hata kupoteza matumaini na maisha ya kawaida.
Sana sana kwa watu ambao wanaathirika na huo mfumo wa kwanza wa kubadilika badilika kwa mawazo, lazima watapatiwa dawa zinaitwa mood stabilizers, na ziko aina kadhaa kadhaa. Na kwa sababu ya huo kupata mtu ni kama ako na kichaa, lazima anaweza patiwa dawa zingine za kutibu pia kichaa, antipsychotics. Alafu kutoka hapo atakuwa na nafasi ama anahitaji kuwa na hayo inaitwa talk therapy, kuwa na mwanasaikolojia ambaye atakuwa anazungumza naye na kumwelekeza jinsi ambavyo anaweza kuwa na anaanza kuona dalili ya wakati ambao hicho kichaa kinaanza ama unyongovu unapoanza. Ndipo sasa tunaweza kubadilisha dawa ama tunaweza ongeza kiwango ambacho tunatumia anatumia cha hizo dawa.
Tasnia ya wanahabari ikiendelea kuomboleza kufariki kwa mwanahabari Kimani Mbugua aliyepitia matatizo ya akili ya bipolar, ni wazi kuwa afya ya akili imekita mizizi katika jamii na kila mmoja awe wa tabaka lipi anahitaji wa kumjali, upendo na hata kumwelewa. Cecilia Wakesho Mathuva, NTV.